Narudia tena, tusingekuwa na sababu ya kukaa hapa kuweza kuwaletea kitu ambacho ni mediocre. Okay? Biashara moja haiwezi kuathiri biashara nyingine. Na naomba pia nisisitize kwenye hilo kwamba akaunti ya Instagram ni akaunti ya Wema Sepetu. Wema sio duka, ile sio duka, sio ofisi kwamba unaweza kaenda pale kwamba labda ni ofisi fulani. Ni akaunti yake, ni kama akaunti yangu Max Rioba. Kesho naweza nikampost mtoto wangu, kesho kutwa nikapost kitu kingine. Sijui umenielewa? Kwa hiyo chochote ambacho amekuwa akikifanya haina maana kwamba oh, sasa inabidi hata mikataba yake iwe ya chini kiasi hicho. Sijui unanielewa? Na labda niliclarify hilo. Si kweli kwamba nafikiri pia mmeona wenyewe kwa sababu ile account haiko private. Hivyo vitu vinaendelea kuwepo.
Na pia labda tu ni
Ngoja ngoja kidogo itaendelea. Hivyo vitu si havipo. Sawa. Ilikuwa ni phase ambayo alikuwa ameamua na akasema jamani, na alitangaza.
na nilitangaza actually, nikasema kwamba hii ni offer. Sasa kama okay fine, kama mtu nimesema kwamba offer kwa wafanyabiashara, let me just justify that.
Yeah, you can't choose wafanyabiashara.
Na wafanyabiashara waliokuwa wanakuja kuni approach mimi, wengi wao ndo walikuwa biashara zao ni hizo. Hivi kweli unamwambia kwa sababu wewe ni mganga basi sitaki? No, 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 no. Na nilishasema kwamba kwa wafanyabiashara wote. Na pia nilikuwa sio waganga tu peke yake jamani. Nimeposti biashara nyingi sana, lakini tu waganga ndo walikuwa wengi. Nisikatae. Na waganga walikuwa wengi yani ninavyokuambieni walikuwa ni wanamiminika. Kuna muda hata una post wao wenyewe Instagram wanafuta post kwa sababu wanasema kwamba oh, sijui labda post imeshaweka sijui iko imekiuka maadili sijui guidelines na nini.
Mm.
Lakini sasa ndio hivyo, mteja mfalme kwa kipindi hicho cha mwezi mzima nilichokuwa nimesema kwamba natoa offer, waganga ndio waliokuwa wanamiminika jamani, nitafanya nini?
Kwa hiyo tumelijibu swali lako.
Nitakataa.
Pengine labda
Naomba kwanza naomba tuelewane hivi. Number one.
Watu wako live jamani, Mungu wangu.
Trip hiyo.
Imetrip.
Ni nywele au ni kitu kingine?
Sasa move kidogo pale katikati samani.
Yani umeme imekuwaje?
Kuna mtu amwambie si umetrip sasa hapa.
Eh, imetrip. Angesogea kwa pale ili asije akanani tena. Sogea kwa hapo kidogo.
Sasa inabidi usogee kidogo.
Usishuti kwanza, hiyo sio rangi ya Wema iliyopo sasa hivi.
What do we do?
I don't know. I think
Ametoka yupo mwenyewe mkaka hapa hapa. Ndio aliwahi kushika nywele akamtoa.
Samani kaka mwenye nywele ungekaa katikati kidogo ili tusije tuka ikatustopisha tena. Usikae kwa karibu na taa.
Alogusa ni mwenyewe, mimi
Aligusa ni nywele.
kaka mwenye nywele.
Nywele ndio imesababisha tufikie hapa.
Kuna swali lingine?
Inabidi tusubiri.
Tunaugeuza kuwa usiku.
Eh, tuwape tuombe kumradhi.
Tunaugeuza kuwa usiku. Tuseme ilikuwa ni Alhamisi usiku.
Alhamis usiku. Usiku mkali wa giza.
Ndio washe taa.
Hatuwezi.
Ah, sio kweli.
Ha, kweli?
Jamani, waandishi hamna mwenye taa?
Kazi si meme umekata hapa ndani eh?
Kwani mbona nje kuna umeme?
Ilikuwa ni hapa hapa kwenye hiki chumba tu. Hiyo si ndio imefanya ni trip.
Wenye taa wangapi?
Wanaleta
No, sasa.